Uchafu ukeni au majimaji ukeni au harufu au miwasho ni swala ambalo sasa hivi linaongezeka kwa kasi sana. Yaani ukiwa unazungumza na hawa kina dada wanawake hawa kuhusu masuala haya ya uke unatoa uchafu, ni ugonjwa ambao unakuja kwa kasi. Halafu sasa hawa wanawake hawaelewi ni nini kinachoendelea. Wako wanaambiwa wana UTI, wako wanaambiwa wana PID. Sasa nikaona tuje tuwaeleze ukweli kuhusu hayo masuala. Ndugu zanguni, kina dada, wanawake mnaotufuatilia, uchafu ukeni, ukiona unatokwa uchafu ukeni, ukiona unatokwa miwasho ukeni, ukiona unapatwa na harufu, jua hiyo ni dalili ya tatizo lingine. Yaani unapoona uke unajaa maji, unapata harufu, unapata miwasho, fahamu ya kwamba kinga ya uke imeshuka. Kuna kitu ambacho kimepelekea ulinzi wa uke uweze kushuka. Ndio maana wale vimelea wa fungus ukeni wanaongezeka, wale vimelea wanaotoa harufu wanaongezeka. Na niwaambie tu kina mama na mabinti wanaotufuatilia ya kwamba fungus ukeni ndo sehemu yao. Yaani wanaishi ukeni toka wakiwa wadogo. Kimelea wa harufu anaitwa Gardnerella vaginalis, ukeni ndo sehemu yao. Katika hali ya kawaida, katika hali ambapo ulinzi ndani ya uke ukiwa uko vizuri, hao vimelea wanakuwa hawana nguvu, wanakuwa hawaongezeki na hawazaliani kirahisi. Kwa hiyo mwanamke hawezi akapata tatizo lolote. Sasa pale ambako hao vimelea wakizidi, wakiongezeka, ndo sasa mwanamke ataanza kujisikia anapata hayo matatizo. Sasa ziko sababu ambazo zinapelekea hao vimelea wazidi au waongezeke ndani ya uke. Tunaona hali kama hii sana sana kwa wanawake ambao wana matatizo ya mvurujiko wa vichocheo, mabadiliko ya vichocheo vya uzazi kwa wanawake inakuja na dalili ya kutokwa uchafu, harufu au miwasho ukeni. Wanawake wale ambao wanaowekaweka mavitu ukeni, unajua siku hizi wanawake wako spidi sana. Wanaweka matakataka ukeni, manukato ukeni, wanaweka mawe, si vipipi, vitu gani ukeni kwa ajili ya uke ubane, uke uwe mzuri, wafurahie ndoa. Sasa hiyo kitu inakuja na mambo ya uchafu ukeni, harufu au miwasho ukeni. Tunaona hali kama hii kwa wale wanawake ambao hawajatulia, wenye wapenzi wengi, wanarukaruka huku na huku, wanakuwa wanapata pia dalili kama hizo. Tunaona hali kama hii kwa wanawake ambao ni wenye tumbo, wanawake wanene. Unapokuwa mnene, kinga ya mwili inashuka. Hivyo hivyo na kinga ya uke inashuka. Sasa kinga ikishuka, hao vimelea fungus na Gardnerella wanazaliana kwa wingi, wanakuwa wengi, na mwanamke atakuwa anapata hali kama hiyo. Ndugu zangu ni wanawake, unapopata hali kama hiyo, tafuta chanzo. Achaneni na madawa ya UTI, madawa ya sindano, achaneni na kutibu fungus, kwa sababu wanatumia madawa ya kupachika ya fungus mara kwa mara, na hiyo hali haiishi. Wafahamu ya kwamba iko sababu, iko chanzo ambayo inapeleka hiyo hali iweze kutokea. Ndio.
Sawa, na sababu tumesikia hapo. Msikilizaji, nimekupa nafasi zaidi wewe leo hapo uweze kuuliza swali maana miongoni mwa maswali ambayo walikuwa wanajiuliza zaidi wanasikilizaji walikuwa wanatuuliza hapa ni kuhusiana na hii changamoto ya kutoka uchafu au miwasho hiyo sehemu za siri. Na nafasi hii ni ya kwako sasa msikilizaji, uweze kutupigia simu ama ulete ujumbe mfupi umuulize swali hapa dokta, naye ataweze kutupa ufafanuzi zaidi. Namba ya kupiga ni 0655 82 77 09, 0655 82 77 09, ama unaleta ujumbe mfupi hapa kwa namba yetu ya 0779 72 95 93, 0779 72 95 93. Unaleta hapo swali lako na dokta anatujibu. Sasa mimi nilikuwa nataka niulize langu, lakini naona kuna mtu amekuja hapa anasema, dokta, samani dokta, mimi utakuta uchafu unaotoka ni mweupe, ukipanda unakuwa wa kijani, alafu vidonda vinaota Vidonda vinaota mashavuni kama vipele, maumivu mwandani, makali utafikiri imechomwa sindano ndani. Utafikiri imechomwa sindano ndani mwandani. Tatizo nini? Nafikiri umemuelewa hapa, ndani mwandani sijai.
Nimeelewa vizuri, vizuri sana. Sasa swali la huyu ndugu ni hii mada ambayo tumezungumzia ya uchafu ukeni. Hasa kwa huyu anaweza akawa asilimia kubwa anaweza akawa na matatizo ya mvurugiko wa vichocheo vya uzazi, au atakuwa anatumia hizi njia za kupanga uzazi hizi, either pandikizi, sindano au anatumia P2, huwa inakuja na shida kama hizo. Au anaweza akawa na magonjwa ya zinaa, sababu ukiwa pia na magonjwa ya zinaa na yenyewe yanakuja na dalili kama hizo. Sasa huyu cha kufanya ni aende hospitali amuone mtaalamu pale aweze kumfanyia vipimo, na kipimo cha kwanza kabisa ni anatakiwa kupimwa huo uchafu wenyewe. Huo uchafu upimwe, kupitia huo uchafu ndio sasa pataonekana pana vimelea gani ambao wako pale, kuna shida gani ambayo inayoendelea pale. Wasipime mkojo tu, kwa sababu tunaona sasa hivi mwanamke anaenda hospitali anatokwa na uchafu au miwasho, anapimwa mkojo. Sasa unashangaa toka lini uke unatoa mkojo? Toka lini matatizo ya mfumo wa uzazi yanapimwa kwenye mkojo? Unapokuwa na shida za kwenye mfumo wa uzazi, inataka upimwe vipimo ambavyo vinaendana na sehemu husika. Kwa hiyo akapime mkojo, akapime uchafu unaotoka sehemu za siri, lakini pia akapime vichocheo vya uzazi na atapata majibu yake.
Sawa, msikilizaji, nimekutajia namba hapa, namba ya kupiga na namba ya SMS ni namba mbili tofauti. Kwenye line kuna msikilizaji hapa. Halo, habari yako?
Halo,
Ndiyo, nzuri sana. Karibu, kutoka wapi na swali lako daktari anakusikiliza.
naitwa Ana, natoka Miyuji.
Swali lako Ana.
Swali langu nilikuwa nauliza na nilikuwa namuuliza dokta kwamba mimi nilienda hospitali mara ya kwanza wakanipima mkojo na pia kuna kifaa waliniingiza ukeni wakanipima, wakanipatia dawa nikapimwa pia na sindano kama 5, lakini lile tatizo hadi saizi halijaisha. Aliniambia UTI, alafu pia sijui kuna bakteria, lakini ile shida haijaisha. Na juzi kati pia nilivyoshiriki na mwenzangu, nimekuja nimepata kama kiupele sijui kiuvimbe kimevimba sehemu ya siri. Nimeenda kupima tena wakaniambia eti sijui ni UTI nyingi, wakanipatia dawa. Ndio nilikuwa nauliza shida ni nini, maana sipati nafuu wala siponi.
Haya, asante kwa swali lako, daktari anatupa majibu hapa. Naam, Dr. Matthew, kwako majibu.
Na sasa unaweza sasa kuona na kugundua ya kwamba namna gani wanawake wanatibiwa ndivyo sivyo. Huyu ana shida za mfumo wa uzazi lakini anatibiwa kama UTI. Kwa hiyo hizo dawa ambazo amepata ni dawa za UTI. Sasa huyu ana matatizo ya mfumo wa uzazi, na ili aweze kukaa sawa huyu aende kwa daktari anayemsikiliza, anayeelewa haya mambo, afanye vipimo vya mfumo wa uzazi, apime vichocheo vya uzazi, apime majimaji ya ukeni, alafu kuna matibabu yake. Hizi dawa ambazo amepata ni dawa ambazo anatibiwa kitu kingine, lakini vile vile wanawake wengi wanatibiwa dalili. Kwa mfano anapata dawa za kupachika za kutibu tu fungus, lakini hawatibu sababu za fungus kutokea. Kwa hiyo huyu ndugu atafute sababu ya yeye kupata hali kama hiyo kupitia vipimo, na atasaidiwa vizuri tu bila shida yoyote. Ni mambo ambayo yanapona kabisa.
Msikilizaji, nimekutajia namba mbili hapa, namba ya kuleta ujumbe mfupi na namba ya kupiga. Ziko namba mbili tofauti. Namba ya kuleta ujumbe mfupi ni 0779 72 95 93. Lakini kama unataka kupiga tumia namba hii 0655 82 77 09, 0655 827 709. Hiyo ndio namba ya kupiga kama alivyopiga huyu ninayempokelea hapa. Naam, halo, habari yako?
Halo?
Halo, habari yako?
Salama tu, shikamoo.
Umetusikiliza vizuri kweli ndugu yangu? Eti Sikutegemea ni kusikia sauti yako.
Lakini pia anaweza pia kukua pia kwa niaba ya mke wake pia unaweza ukakuta ana jambo la maana.
Nategemea akauliza labda kwa niaba. Okay. Okay, sawa. Basi piga umuulizie huyo mwenza wako that's okay. Habari dokta. Natokwa na uchafu, kuna muda una harufu, kuna muda hauna. Ila juzi nilivyoshiriki tendo na mwenzangu baada ya siku 5, nafikiri huyu ndio yule. Si ndio?
Ya ndo yule aliye
Nafikiri ndio yule akatoka kiuvimbe.
ya
Haya. Yule wa Mwandani anasema ni kweli natumia uzazi wa mpango wa kijiti.
kwa hiyo tayari amshafahamu sababu
Kama ulivyosema. Sawa. Tunaye mwingine hapa kwenye line. Alo, habari yako?
Salama.
Ndio, unaitwa nani, kutoka wapi na swali lako?
Hapa wanaongea na Bahati kutoka Matanga.
Bahati, tumepata bahati kuzungumza na wewe. Swali lako.
Si mzee hapa nasumbuliwa na kitu kimoja. Nasumbuliwa na ugonjwa wa nguvu za kiume, yani uchafu uchafu unatoka wenyewe.
Sasa Bahati. Kwa bahati mbaya leo hatuzungumzii ugonjwa huo.
aje wiki ijayo.
Wiki ijayo acha tuzungumzie ugonjwa huo. Unasemaje Bahati? Sasa Mungu akuweke Jumamosi ijayo tukiwa hai hapa tutazungumzia tatizo hilo. Sawa Bahati?
Haya sawa, haina shida.
Asante sana ndugu yangu. Basi naomba uitikie amina, sawa?
Amina.
Bado sijakuombea dua, ushaitikia amina. Mungu akujaze mbele na nyuma, mifuko ijae hela hiyo. Sema amina.
Haya.
Asante sana Bahati. Huyo alikuwa ni Bahati kama unaweza kumsikiliza, lakini kwa bahati mbaya swali lake nafikiri wiki ijayo tutazungumzia hapo nguvu hizo za Mbosso Khan, sio?
Yeah.
Ndio hiyo. Samahani dokta, anasema mimi natoka uchafu kila nikishiriki na mume wangu na nasikia maumivu makali.
Sasa hili ni swali zuri sana kutoka kwa huyu ndugu, na ni mojawapo pia ya mambo ambayo yanaleta migongano, migogoro sana kwenye ndoa. Sasa ndugu, mwanamke anapokuwa na matatizo ya fungus ukeni, anapokuwa na ongezeko la kisamaki ambayo ndio inatoa harufu, sasa ule uchafu ule huwa unaanza kukaa ndani kule ya uke. Maana uke ni mrefu. Sasa uchafu unaanza ndani kule kabisa. Sasa katika mazingira ya kawaida mwanamke anaweza kukaa na hilo tatizo hata miezi 6 bila kupata dalili yoyote. Sasa inapotokea sasa mwanamke alikuwa peke yake alafu akaja kukutana na mwanaume, kile kitendo cha kushiriki na mwanaume kinakuwa ni kama kinakoroga ule uchafu ambao uko kule ndani, kinausambaza, kinautoa mpaka huko nje. Kwa inakuwa ni kama kumix vitu. Sasa baada ya kushiriki tu anaanza kupata miwasho, anaanza kutokwa na harufu, ili hali mwanaume yeye hana shida yoyote. Sasa wanakuwa wanagombana kwamba wewe umekuja umeletea magonjwa na nini hivyo. Wakienda kufanyia vipimo hakuna magonjwa ya zinaa. Na bahati mbaya pia sisi wataalamu tumekuwa hatuwaelewishi vizuri hawa watu, tunawacha wakagombane na wengine mpaka wanaachana, lakini ni mambo ya kawaida tu ya ukeni, sio magonjwa ya zinaa.
Nafikiri hapo sasa kama ambaye ameuliza wanasema wewe mwenye namba ya 087, hii namba ni ya message, hii namba ni ya SMS, sio namba ya kupiga. Nafikiri sasa tulikuwa tumeelewana, mwenye namba ya 087 mwisho. Huyu sasa mwingine anauliza, anasema mimi nauliza kama hauna shida yoyote, uke hauwezi kutoa uchafu wowote. Wengine wanasema unajisafisha na hayo maji yanatakiwa yaweje?
Sasa uke sio kwa, yani uke sio kitu kikavu. Kwenye uke huwa kuna maji maji yake meupe ambayo hayatoi harufu, ambayo sio mazito. Harufu ya uke inafahamika na wanawake wanajua harufu ya uke halisia. Tunachosema hapa ni ule uchafu ambao si wa kawaida, ambao hujauzoea wewe kuona ukeni, kwa maana unatoka na uchafu mzito kama maziwa mtindi, maziwa mgando, unatokwa na uchafu wa kijani, wa njano, mweusi, unatokwa na uchafu ambao unanuka kama shombo la samaki au kama beberu au kama vitu ambavyo vimeoza. Ukiona hivyo ndio ugonjwa, lakini kama sio hivyo ni ule uchafu wa kawaida mweupe, sio tatizo.
Sawa, kwenye line kuna msikilizaji hapa. Halo, habari yako?
Halo.
Habari yako?
Halo.
Pole sana, naona bahati mbaya huyu hatujasikiliza, hatusikilizani vizuri. Haya, anasema mimi nikiwa nakaribia kwenye siku zangu ndo nasikia miwasho sehemu za siri. Hii nayo ni shida dokta?
Kwa kawaida katika mzunguko wa period wa kila mwanamke, wakati wa kuingia hedhi, zile siku moja mbili kabla, wakati na siku moja mbili baada, kuna kuwepo na mabadiliko makubwa ya vichocheo. Sasa kunapokuwa na homoni zile zimevurujika, kinga ya uke huwa inashuka kidogo. Kwa hiyo kutokwa na hivyo viuchafu na harufu kidogo ni kawaida, na huwa vikishatokea tu vinapotea, sio kwamba ni kitu ambacho kinakuwa kipo muda wote. Hali kama hiyo vile vile itatokea wakati wa ovulation, wakati yai linatoka katikati ya mwezi wa kila mwanamke. Hiyo hali pia ni kawaida.
Dokta, mimi ni mjamzito ila natokwa na uchafu ila siwashwi, ni hali ya kawaida nayo au?
Ni hali ya kawaida kwa mjamzito, kwa sababu unapopata mimba kinga ya mwili inashuka. Kwa kuwa kinga inashuka, magonjwa nyemelezi kama fungus wanaanza kuongezeka katika mwili. Kwa hiyo katika hali ya kawaida na kama sio uchafu mwingi, tunamshauri tu aendelee tu kuishi vizuri, kuishi nao vizuri tu, asihangaike kutafuta madawa. Itatibiwa kama ni mwingi sana kiasi kwamba inamletea sasa dalili, anaumwa, miwasho ni mikali, ndipo utatibiwa. Na kama ni kutibiwa, ni dawa za kuweka, sio za kumeza.
Sawa. Kwa hiyo hata zile sabuni unazoweka, unaona kuna vitu wanaweka siku hizi kwenye mitandao huko, ukiangalia TikTok unaambiwa hichi kipipi sijui. Ndio, haviruhusiwi vile.
Hayo ni makosa makubwa, ni makosa makubwa sana. Na niwaambie tu, uke una namna ya kujisafisha. Yaani uke ulivyotengenezwa na Mungu, uliwekewa utaratibu wa kujisafisha wenyewe. Ndio maana mwanamke ukivaa nguo ya ndani ile ukiitoa unakuta pale pana kauchafu kako pale chini pale. Sasa ule uchafu ule umetoka ndani, ni uke umejisafisha wenyewe. Na niwaambie tu wanawake na wanaume, mnavyoona hivyo sio uchafu, sio kwamba mwanamke wako ni mchafu au wewe sio mchafu, ni mambo ya kawaida yanafanyika katika uke. Unapoweka sabuni ukeni, unapoweka vipipi, mawe yale wanaweka ile kutoka nchi zingine, mambo kibao, ndimu, maziwa.
Ndimu pia wanasikia.
Sasa unapoweka hivyo vitu ukeni, unaenda kubadilisha ule ulinzi wa uke, unaenda kupunguza ile kinga ya uke, na matokeo yake lazima fungus wataongezeka, lazima vimelea wa harufu wa kisamaki wataongezeka, na mbaya zaidi kama unaendelea na hayo mambo saratani ya uke pia itakunyemelea, kwa sababu unaweka vitu ambavyo ukeni havitakiwi viwekwe, we unaweka huko, kwa hiyo unajiharibu. Kwa hiyo hizi elimu ambazo zinatolewa na hawa wanaojiita makungwi, wanawafunda funda hawa kina dada, kwa kweli sasa hivi wanawapotosha na wanawadanganya sana. Sasa hivi dunia imebadilika, kinga ya watu zimeshuka, watu wanatumia mavitu ya kisasa sana. Kwa hiyo afu tena aende tena kule tena akajisafishe, kwa hiyo anazidi kujiletea matatizo badala ya kujisaidia.
Nimeona sabuni zinaitwa kabisa, ni ziko na zinaitwa zinauzwa hivyo. Mimi anasema mimi na mke wangu, yeye anaitwa Fred, lakini anasema mimi mke wangu anaumwa, anatokwa na uchafu mweupe ukeni na unatoa harufu kali sana. Tulienda kupimwa wakasema kuwa anasumbuliwa na UTI. Sasa alitibiwa lakini bado.
Huyu Fred tumwambie tu, nadhani huyu amechelewa. Hiyo sio UTI, ni matatizo ya uzazi, ya mfumo wa uzazi. Akitaka akae sawa, lazima akapime huo uchafu wenyewe na apime vipimo vya uzazi ili kuweza kujua ni kwa nini kinga ya uke imeshuka, ili akapata magonjwa kama hayo. Kwa hiyo sio UTI.
Sawa. Muda wetu unaona umetukimbia sana. Huyu mwingine anasema mimi ninapokaribia kuingia kwenye siku zangu huwa nasikia kichefuchefu, mwili kuchoka kana kwamba ni mjamzito. Hii inasababishwa na nini? Maana kipindi cha nyuma sikuwa hivyo.
Nadhani huyo tu ni atakuwa na shida ya mvurugiko wa vichocheo tu. Kwa hiyo akapime tu vichocheo vyote vya mwili, atafahamu kwa nini anapata hali kama hiyo.
Huyu anasema naye haja ndogo, anasema mimi natokwa na mkojo una harufu kali sana na nikipima sionekani ugonjwa wowote.
Sasa hayo ni mambo mengine, lakini akafanya vipimo sahihi kabisa, sio mkojo tu, apime mkojo, lakini apime na ultrasound ya mfumo wa mkojo, itampatia majibu sahihi.
Haya bwana, kuna mwingine naye anasema anatokwa na mkojo mchafu. Sasa lazima utokee huko. Alikuwa anauliza anasema, sawa hamna. Sawa, nafikiri msikilizaji atakuwa ananielewa. Anasema anatoka kwenye sehemu, sasa lazima utokee hapo, hamna namna. Nafikiri nimekujibu kitaalamu wewe uliouliza hili swali. Tutaendelea tu mbele. Dokta, muda wetu umetishia sana. Na basi chochote cha mwisho cha kuweza kuambia jamii yetu, maana washadanganyika sana, watu wanadanganyana dokta. Weka hichi, weka hichi, weka sabuni, weka hivi. Basi wito wako na mwisho kwa watu wanakupataje sasa kuweza kupata hii elimu zaidi zaidi.
Wito wangu kwa jamii na kwa wanawake, kwanza kabisa uke unajisafisha wenyewe. Usije kuingiza chochote ukeni ili uwe msafi ukeni, lakini usiweke mavitu ukeni ili uwe vizuri kwenye mapenzi na mwanaume wako. Usiweke hivyo vipipi, hizo mbegu zipi, makemikali mnaoweka ukeni, kwa sababu hayo ni hatari kiafya, yatawaletea uchafu, harufu na maambukizi mengine ukeni, lakini kupata saratani ya uke. Epukeni sana kufuata ushauri wa mitandaoni wa watu ambao sio madaktari. Wale ni madaktari wanauza produkti zao ambazo wakati mwingine zitakuletea shida wewe mwanamke. Kitu kingine, unapopatwa na tatizo kama hilo ndugu mwanamke, usikimbilie kutibu tu uchafu au kutibu tu harufu. Tafuta chanzo, tafuta sababu za wewe kupatwa na hali kama hiyo kwa kufanya vipimo, kupima vipimo uchafu wenyewe lazima upimwe. Unaweza ukafanya ultrasound ya mfumo wa uzazi, lakini pia unaweza ukafanya vipimo vya vichocheo vya mfumo wa uzazi ili uweze kufahamu ni kwa nini unapata hali kama hiyo. Mwisho kabisa, tuendelee kula vitu vya asili, tupunguze matumizi ya vitu vyenye sukari nyingi. Kama una uzito mkubwa punguza, na tuwe makini sana na njia za kupanga uzazi zenye vichocheo, kwani zinaleta mambo kama hayo. Muhimu zaidi ni kubaki njia kuu, kutokuwa na wapenzi wengi, sababu unaweza pia ukapata magonjwa ya zinaa ukiwa unarukaruka na wapenzi wengi.